Bwana, tasnia ya soka imepata pigo kwa kuondokewa na shujaa Diego Armando Maradona, lakini this week kwenye ligi tofauti tofauti duniani walikuwa wakimuenzi bwana na kumpa zile heshima za mwisho, huku Zlatan Ibrahimovic alisema kwamba Maradona ni zaidi ya soka bwana, ni moja kati ya zawadi kubwa sana ambayo Mungu amewapatia wanasoka, lakini pia football itaendelea kuheshimika na Maradona hatasahaulika milele na milele. Alikuwa ni maneno ya Ibrahimovic wakati ambapo anaiambia Sky Sports. Lakini pia baadhi ya matukio ambayo yametokea bwana this week, nikaona why not mwanamichezo mwenzangu nisikusogezee bwana kupitia SamMisago Sports. Bwana, tunafahamu ligi kadha wa kadha zilikuwa zinaendelea weekend hii, ligi ya Uingereza, ligi ya Hispania, ligi ya Ujerumani. Lakini kabla ya kuanza kwa mechi, basi Diego Armando Maradona anapewa zile heshima za mwisho. Lakini ligi ya Uingereza ilikuwa ina utofauti wake, huku ligi ya Hispania pia ilikuwa ina utofauti wake. Ligi ya Uingereza walikuwa wanampa heshima Diego Maradona kwa kuzunguka pale katikati ya uwanja, yani mnakaa huku wachezaji na huku wachezaji, alafu baada ya firimbi kupigwa basi wanapiga makofi bwana, wanapiga makofi kwa kitendo cha dakika moja kwa ajili ya kumpa heshima Diego Maradona. Lakini pia ligi ya Hispania imekuwa ina utofauti huo baada ya kuwa tu wao walikuwa wanapiga vinanda fulani hivi ambavyo ni kama vya huzuni kwa ajili ya kumpa heshima za mwisho Diego Maradona. Huo ndio utofauti uliokuwepo, ambapo jana Messi pia alionekana kushindwa kujizuia bwana, na aliweza kuzuia machozi asiweze kumtoka kwa sababu ameunganishwa kwenye kikosi na huenda ingempotezea attention yeye kucheza katika mchezo ambao aliingia dimbani dhidi ya Osasuna. Bwana, jana kwenye ligi ya Hispania Lionel Messi pia aliweza kupachika goli, lakini alifunga kwa staili ya tofauti sana na baadaye kupelekea yeye kupewa kadi ya njano, ambapo baada ya kufunga goli bwana, ambapo mchezo huu alipata ushindi wa bao 4-0 mbele ya Osasuna, Messi alivua jezi yake na kubaki na jezi ya klabu ya Newell's Boys huko Argentina, ambapo pia maisha yake ya soka Messi ndiyo yalianza. Lakini Barcelona walimchukua Messi kutokea academy ya Old Newell's Boy. Sasa Messi baada ya kufunga goli alivua jezi na kubaki na jezi namba 10 ya Newell's Boy ya nchini Argentina. Lakini baada ya hapo alipewa kadi ya njano kwa sababu huruhusiwa na kuvua jezi ukiwa uwanjani, na maisha mengine yakaendelea. Lakini hivyo hivyo nchini Italia bwana, klabu ya Napoli jana iliingia dimbani dhidi ya AS Roma ambapo walipata ushindi wa bao 4-0. Lakini pia Lorenzo Insigne aliweza kudedicate goli lake alilofunga bwana siku ya jana kwa Diego Maradona baada ya kufunga goli na kuchukua uzi wa SS Napoli na kuonyesha bwana ukiwa umeandikwa namba 10 Diego Armando Maradona. Aliweza kudedicate goli lake kwa gwiji huyu wa soka duniani. Nafahamu kwamba Maradona alishai kuichezea klabu ya Napoli na aliweza kuipa mafanikio makubwa sana. Ni moja kati ya klabu ambazo amecheza michezo mingi kuliko klabu zote katika maisha yake ya soka hapa ulimwenguni. Huyo ni Lorenzo Insigne, aliweza kufanya hivyo siku ya jana. Lakini klabu ya Gimnasia ambayo ilikuwa ni klabu ambayo anaifundisha pia mwamba Diego Maradona iliweza kupata ushindi wake wa kwanza bwana siku ya jana na kutoa heshima pia tofauti kwa gwiji huyu wa soka duniani. Hayo tu ni baadhi ya mwanamichezo nimekusogezea bwana, baadhi ya matukio ambayo yametokea weekend hii baada ya kuagwa kwa mara ya mwisho kabisa kwa Diego Maradona, huku Carlo Ancelotti pia siku ya Jumamosi alishindwa kujizuia bwana baada pia ya kutolewa zile heshima za mwisho katika mchezo wa Everton dhidi ya Leeds United. Mimi naitwa Eid Mula, subscribe ili uwe wa kwanza kupata tukio lolote lile ambalo tumekusogezea. See ya.